Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usicheze na maisha yatakuliza. Usicheze kabisa na maisha yatakuliza. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usicheze na maisha yatakuliza. Kuna mambo machache tutaenda kuangalia. Jambo la kwanza, muda ambao Mungu amekupa katika uso wa nchi hautakusubiri. Hautakusubiri. Kwa hiyo usipoutumia vizuri muda ambao Mungu amekupa katika uso wa nchi, uwe na uhakika maisha yatakuliza. Kile kitabu cha Luka 19 mstari wa 41 na 42, Biblia inasema hivi: alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia. Huyu ni Yesu akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Mji wa Yerusalemu, Yesu anaingia mji wa Yerusalemu, analia. Kwa nini Yesu anaingia mji wa Yerusalemu analia? Kwa sababu mji wa Yerusalemu au kutumia vizuri muda ambao Mungu amewapa. Mji wa Yerusalemu ulicheza na muda. Yesu anapouangalia, anaiangalia ile kesho ule mji, machozi yanamtoka. Kwa nini? Maisha yao ya kesho ndiyo anamliza Yesu, maana maisha yatawapiga, yatawakandamiza, kwa sababu hawakutumia muda vizuri. Muda haukusubiri. Usipoutumia leo umepita, usipoutumia kesho umepita. Itakapofika wakati maisha yatakutandika, kwa sababu hukutumia muda vizuri. Kwa hiyo kwenye maisha yako unapoona hauna kitu cha kufanya, ujue unapoteza muda. Ukiwa na kitu unafanya, lakini hicho kitu hakina maongezeko, uwe na uhakika unaupoteza muda au unautumia muda vibaya. Kwa hiyo usipobadilika ukaendelea kutumia muda kwa staili hiyo, ujue unatafuta kilio kesho. Maisha yatakutandika. Fanya tathmini juu ya maisha yako, namna unavyokomboa muda, vinginevyo maisha yatakupiga. Kama Yerusalemu Yesu aliulilia, Yesu akikuangalia maisha yako asilie, akufurahie. Fanya maamuzi magumu. Kama hauoni kuna ongezeko lolote kwenye maisha yako katika kitu unachofanya sasa, fikiri tena, ujue kesho maisha yatakupiga. Usikubali kupigwa na maisha. Maisha yako ili tuyafurahie na tumtukuze Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo muda ni kitu muhimu sana kwenye safari ya maisha yako. Jambo la pili litakusaidia sana ili maisha yasije yakakuuliza kesho.
Ili usije ukachezea maisha. Usipopambana kujenga maisha yako kiuchumi, kiroho na kiafya, uwe na uhakika maisha kesho yatakupiga. Kwa hiyo swala la kupambana ni la kwako, ni la kwako. Pambana, uhakikishe unafanikiwa kiuchumi, unafanikiwa kiroho, unafanikiwa kiafya. Pambana, maisha ni vita. Usipopambana kujikomboa kiuchumi, kujikomboa kiafya, kujikomboa kiroho, basi tarajia nguvu zako zitatumika kujenga uchumi wa watu wengine. Utaishi maisha ya kitumwa, maisha yatakutandika. Utakuwa mtu wa kulia, utakuwa mtu wa kulalamika, utakuwa ni mtu wa kujiona kwamba unaonewa, kumbe haukupambana wakati uliotakiwa kupambana. Kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 na wa 7, Mtume Paulo anasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Paulo mtume imani alilinda, vita alipigana, alipambana, mwendo aliumaliza. Na wewe ilinde sana imani. Hakikisha usikubali kuishi maisha ya kuombaomba. Usikubali kuishi maisha tegemezi. Usikubali. Pigana vita vizuri vya kiuchumi. Pambana na afya yako ili mwendo umalize vizuri kama mshindi. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Hii pointi ya pili ishike. Jambo la tatu litakusaidia sana maisha yasikupige kesho. Usijutie makosa uliyoyafanya wakati uliopita au muda uliopoteza na fursa ulizochezea kwenye maisha. Usijutie. Usijutie. Kujuta au kusikitika au kujilaumu hakujawahi kumsaidia mtu, hakujawahi. Na mara nyingi unapojilaumu au kujuta au kusikitika kunafanya maisha yakutandike, maisha yatakupiga, yatakutandika kweli. Kwa hiyo acha kabisa kujuta, acha kabisa kujilaumu, acha kabisa kuanza kusikitika. Unachotakiwa kufanya ni kujifunza kupitia makosa uliyoyafanya. Mshukuru Mungu kwa kukupa uhai, kukupa uzima, kukupa afya njema. Vitu vyote hivi ambavyo Mungu ameviruhusu kwenye maisha yako ni fursa ya wewe kwenda mbele. Kwa hiyo ukisikia watu wanasema makosa yako uliyoyafanya wakati uliopita, yasikuumize na wala usiyape nafasi moyoni mwako. Usiyape nafasi. Wewe mshukuru Mungu kwamba Mungu amekupa nafasi nyingine ya kusonga mbele. Na kumbuka, Mungu akikusamehe Imekwisha. Hakuna mtu mwingine anaruhusiwa kukuhukumu, kwa sababu Mungu anakuwa upande wako. Kwa hiyo Mungu anapenda watu wa imani wanaomwamini Mungu kwamba atawatengenezea njia. Wanaomwamini Mungu atafungua mlango mwingine wa maisha. Wanaomwamini Mungu watafika kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo wewe songa mbele. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye anaipenda njia anayopitia. Siku zote kwenye maisha yako huwezi kuzuia watu kusema. Watu watasema, watu wataonyesha dharau na kadhalika na kadhalika. Wewe huwezi kuwazuia, ila unaweza kuzuia yale maneno yanayosemwa yasipate nafasi kwenye moyo wako, yasipate nafasi. Ukifanikiwa, moyo wako utakuwa na furaha, moyo wako utakuwa mahali pa utulivu, na ndipo Mungu atapoanza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la tatu, litunze na utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Usicheze na maisha. Ukicheza na maisha, maisha yatakupiga. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.